Hujambo mtazamaji, karibu tena hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. William Samoei Ruto alitoka hapa nchini Kenya akielekea kule Marekani. Lakini kabla hajafika Marekani, William Samoei Ruto alikuwa amepanga kupitia kule nchini Haiti, ambako maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya wako kule Haiti wakisaidia nchi ya Haiti kukabiliana na kikosi cha waasi ambacho kinaongozwa na Jimmy Barbecue. Lakini baada ya William Samoei Ruto kufika kule, mtazamaji wangu, ni kama wale maofisa wa usalama walikuwa wamemngojea na maswali ambayo walikuwa wanataka kumuuliza, kwa sababu wale maofisa wa polisi ambao wanasaidia nchi ya Haiti kudumisha amani na utulivu wamekuwa wakipitia changamoto, na kwa mara nyingine walikuwa wanaiomba serikali ya William Samoei Ruto pamoja na USA ambayo ndio inasimamia hii mission ambayo iko kule Haiti iweze kuangalia vile ambavyo itawasaidia hawa maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya na vifaa vya kutosha kama vile ndege pamoja na zana za kutosha za vita kama vile bunduki na marisasi, kwa sababu kwa mara nyingine inakuwa ni vigumu kukabiliana na wale waasi ambao wanaongozwa na Jimmy Barbecue kwa ukosefu wa zana za vita za kutosha. Na hapo jana William Samoei Ruto akizungumza na wao, hayo ndio baadhi ya mambo ambayo aliweza kuwaelezea vile ambavyo atapanga hakikisha kwamba wanapata zana za kutosha ili wasiendelee kuhofia maisha yao, kwa sababu kama huna zana za kutosha, mtazamaji wangu, na kule ni ugenini, basi kile kikosi cha waasi cha Jimmy Barbecue kinaweza kuwazidia nguvu na hata kuwaangamiza. Kando na mambo ya masuala ya zana za vita za kutosha, mtazamaji wangu, pia hawa maofisa wa usalama ambao wako kule Haiti wamekuwa wakilalamika kuhusiana na vile ambavyo wanacheleweshwa mishahara na pia mishahara ni kidogo, compensation inakuwaje? Yaani kabla hawajaenda kwenye hii mission kama hawakuwa wameambiwa ni terms gani ambazo wataenda kufanya kazi nazo kule, kwa sababu unaona ikifikia mahali mpaka wale maofisa wa usalama wanamuuliza William Samoei Ruto maswali direct kuhusiana na in case mtu aage dunia kule, in case mtu aumie, compensation itakuwa vipi? Lakini kwa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, wakati anawajibu wale maofisa wa usalama aliwaambia kwamba wao wako under insurance ile ile ambayo iko hapa nchini Kenya ambayo wamepewa na serikali. Kwa hivyo hakuna marupurupu zaidi ambayo wanaweza pata eti kwa sababu wako kule nchini Haiti. Na hayo ndio mambo ambayo, mtazamaji wangu, yanawademoralize hawa maofisa wa usalama ambao wanasaidia nchi ya Haiti kukabiliana na kile kikosi cha waasi cha Jimmy Barbecue. Na mtazamaji, nataka tu nikupe fursa kidogo ili uweze kuona vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kupokelewa kule nchini Haiti.
I don't take it for granted. You mean what you do. Sir, there's one concern about the compensation, which we have never known. In case of anything, what is going to happen? Until now, that has never been tested, and we are not aware. Personally, I'm not aware, and I believe others are also not aware. Thank you so much. We welcome you to this land. May God bless you. God bless Kenya.
Thank you, my friend. Thank you very much. Bwana Wahonya.
Yes, Mr. Otieno by then.
Okay, Mr. Otieno. Thank you very much, Mr. Otieno. On matters of compensation, we will communicate to you through the channels that you know. You already have a cover in Kenya that makes sure that you have an insurance cover under the NPS insurance cover framework. You'll be informed of any additional covers that may be necessary. Sawa sawa. Thank you. And thank you very much. I am very proud of you that whenever you find the strength of the opponents on the other side, you have always maintained your ground, and I'm very happy what you're doing. Do we have another somebody with a feedback from somewhere? Na mtu wako na maswali kidogo? Ehe, boss. Hapo sema jina. Ndio hiyo mic. Iko hapo. Good evening, my friend.
Good evening, good evening, sir.
Good evening.
My name's APC Daniel Nashera Jomo.
Yes.
Nimeshukuru sana vile vile umekuja kutembelea hapa nchi.
Ndio.
Since we land here na kupitia kwa mitandao ya kijamii ile ninapitia pitia, other countries back then walikuwaga kwa mission, lakini kuna mahali hapo inaitwa Delmas na kuna Solai. Kwa history Kenya, hata ukiuliza the Jamaicans here, kuanzia vita itokee, hamna siku wameshajaribu kufika ngome ya Delmas na Solai. But Kenya, afande, tumevunja hiyo. Ah, sawa, tumevunja hiyo record. Kitu ya pili, mimi am an operator. Operator nimefanya advanced tactical rural and urban operation na ATA ya US. Kuna highly trained. Saa naona wenzetu wa REC walifanikiwa, vitu zao zilikuja. So mi nilikuwa naomba wewe kupitia ofisi yako to the DIG, watu wa Hatua team from APS, vitu zetu hazikuja because currently sahii tunavyo clear the Delmas na hizo routes, sababu kama jana tuliamka, jana I was kwa kazi, tuliamka saa 9 usiku, tukarudi hapa saa 1. Tulifungua njia ambayo kufungua, Mr. President, si rahisi. Ile taarabu inachezwa pale si rahisi. Ndio nakwambia hivyo sababu magari ndio hizi. Utaona tu. Sasa ndio mimi nilikuwa naomba sisi kama Hatua team, mkubwa wetu Sao Tunge, tulikuwa tunaomba vitu zetu zile ziko Kenya tuletewe. Kenya we have resources. Sisi si nchi poor. Ni people wa watu. Afande, tunaanguka nayo hapa. Thank you, sir.
Asante sana my friend. Tutapanga hiyo maneno. Nishaongea na Otunge, amenibrief kwamba kuna gaps kidogo hapa na pale ambaye tulikuwa tunafikiri mtapata hizo equipment hapa, lakini kwa sababu haijapatikana tumekubaliana vile tutairekebisha ndio tuweze kusonga mbele. Sawa sawa. Wacha nichukue mmoja wa mwisho. Kuna jamaa mmoja hapo tena. Na pongezi, nimeshaambiwa na Otunge ya kwamba pale Delmas ndio ngome ya ule bwana anaitwa BARBECUE. Na nasikia mumeivamia mpaka huyo jamaa amesema sasa anataka kuwa mhubiri. Karibu ana give up. Pongezi sana, you have done a wonderful job.
Mtazamaji, hawa maofisa wetu wa polisi kutoka hapa nchini Kenya wamekuwa wakikumbana na changamoto katika ile mishoni yao kukabiliana na kikosi cha waasi cha Jimmy BARBECUE. Na ni kwa sababu hawa maofisa wetu wa usalama hawajawahi kupambana na vita kama zile ambazo wanakabiliana nazo kwa sasa hivi. I think hii mission ya Haiti ndio ilikuwa mission ya kwanza ya hawa maofisa wa usalama kuifanya nje ya nchi. Na ndio manake unaona ni kama hawakuwa wameenda wamejitayarisha, hawakuwa wameenda na hata zana za vita za kutosha kama vile ndege, magari ya kutosha, na walikuwa wanadhania maybe nchi ya Haiti itawasaidia na hizo vitu, lakini hii ni mission yao, na hata kama nchi ya Haiti ilikuwa iwasaidie, basi hata wao walikuwa wakuje kama wamejiandaa, kwa sababu nchi ya Haiti yenyewe haijiwezi. Ndio manake unaona inataka usaidizi, isaidiwe kukabiliana na hiki kikosi cha Jimmy BARBECUE. Na sasa maofisa wa usalama, mtazamaji wangu, imefikia mahali mpaka wanashindwa kufanya ile kazi yao kwa urahisi, kwa sababu hawapati silaha za kutosha ili kukabiliana na wale waasi na kusaidia nchi ya Haiti kudumisha amani na utulivu. Kwa sasa hivi, mtazamaji wangu, pale nchini Haiti watu wengi wameanza kuikimbia ile nchi na wengine wameachwa bila makao kutokana na ukosefu wa amani pale nchini. Wengine wamehamia nchi zingine wakitafuta mahali ambapo kuna amani, na ndio maanake serikali ya nchi ya Kenya iliona ijitolee ili iende kule nchini Haiti ikisaidiwa na Amerika, isaidie nchi ya Haiti kurudisha nchi kwa wenyewe, kwa sababu sasa hivi nchi inamilikiwa kwa pakubwa na kile kikosi cha waasi cha Jimmy BARBECUE. Kwa hivyo mbali na changamoto zote ambazo hawa maofisa wetu wamekuwa wakikabiliana nazo, bado wanajitahidi kukabiliana na kile kikosi cha waasi, lakini sio rahisi mtazamaji wangu, kwa sababu Wale waasi wako nyumbani kwao na wanaielewa ile nchi vizuri. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo usiwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.